Anastahili kutawala kwa nyayo zangu. Kenya yaanze kung'ara, ndio mataifa mengine wachikopee kwa nini? Ruto hastahili kuongelea mambo ya shamba, miradi. Vice wake hapa, yeye ndio alianua asaye chasi dunia akilimia mtoto wake chakula. Lakini ushamba kwa mwanamume tu mtawala president astahili kuhusika. Mnamletea tu ma stress mingi. Sasa paka anashindwa, nitawapandia miradi siwasaidie ama tena nitaongoza ushamba.
Sasa wewe kwako wewe unaona anaongoza vizuri ama anaongoza kwa njia gani?
Mimi ni chumbe. Mwambie mimi ni chumbe yake. Nampongeza kwa sababu ni tikiteta. Lazima mtawala ukae takiteta. Sio masikio yako kuteka tu kwa nini. Ni kama wewe unataka kuongozwa na ng'ombe zako unachunga ama makondo.
Lazima ukuwe dikteta.
Na hiyo sio. Huyo ni kama Mungu wa taifa.
Sasa wewe na yeye ni kama mko sawa.
Ya. Sasa vile alivyo hapa, mimi ni chumbi yake. Nitamuongezako kumchulishako hata viumbe nini nini, na tutengeneze njia ya kung'arisha Kenya papa. Sasa niliandika aje, if God is a cult, Kenya ndiye if God is a cult, Kenya is the capital city of the world. A city on a hill cannot be hidden. Wajua nilianza namna gani? God is for Kenyans. Si niko hapa, hata maskari walipata nikaandika mpaka wasema, wewe nawe. Sasa wakapika picha, wewe nacheza ni. Kwa hapa.
Sasa hii ndio Biblia yako.
And yeah. Hapa. God is for Kenyans. Kwanza tuanzie tu hapa juu ilikuwa kaeti. Where there is great God, there is great Satan. Haya. God is for Kenyans. Haya, hapa unaona hii oval. If God is a cult, Kenya is the capital city of the world. A city on a hill cannot be hidden. Unaona? Sasa hiyo huyu ni shetani huyu. Changamoto mkubwa. Sasa hiyo hata tuajilie, tuangalie yenye tunataka kujenga, kwa sababu yaliyopita imeenda na wakati.
Na sasa kando na ushauri wako, wewe ushauri wako ni upi haswa kwa rais? Kwa Rais Ruto?
Kwa rais, mimi ni chumbi yake, tukiwa pamoja nitamjenga, atachuwako mengi mengi, kwa sababu si mimi ni nini, mimi ni mwenye imani, yani unaona mimi kwa imani, mimi ndio papa wa imani, na imani ndio inatambua viumbe vyote, na nyinyi mnatawala hata viumbe vyote na mvichui tena mnaanza kuvihukumu, tena mnahukumu roho wa dunia hii.
Wewe ni chumvi yake maanake, wewe ni chumvi yake unamaanisha nini? Okay. So nitaka nakuja kuona. Msemezane.
Ama anaanza kunipikia
Wakupigie simu.
tekiteta, na hata mimi si niteketeta. Unaonaje? Huyo ni mandege si nazo na wewe acha.
Nyinyi wawili madikteta.
Tutashauriana vizuri sana. Atanielezako tena ingine ya nini na mimi yenye nitamlunga atashinda hata mapresident. Wajui.
Utamhakikishia ya kwamba atapita term ya pili. Tunaenda 2027, wewe akija kukutana na wewe utamhakikishia atashinda 2027.
Wa. Huyo kabisa.
Sasa utamhakikishia kivipi? Utamwombea ama utamfanyaje?
Nimuombee kwa nani? Nitambariki.
Okay.
Mimi kwa sababu kwa mimi husema utambariki basi.
So aje umbariki. Aje hapa umbariki.
Nitambariki wa. Ani hii.
Na usipombariki?
Ai, kwa nini hivyo? Mimi si wangu wala mtu mmoja wala
No, usipombariki hatapita.
Na unajuaje nilimbariki ndio akapita?
Unasema aje umbariki. Oh, ulimbariki ndio akapita. Oh.
Amepita na mimi ndio wakubariki.
So bado utambariki ndio.
Tambariki.
Na sasa wewe ushauri wako ni upi kwa Raila Odinga?
Awe. Odinga. Si wako na ushirika kwa sababu Raila anakiwako kwa upande mwingine, naye Ruto ana upande. Sasa wakiweka fahamu pamoja wanaweza kusema wote ni sawa.
Mimi nasikianga hata na radio nasikianga.
So unaona wafanya kazi pamoja.
Wage.
Lakini Matiang'i amesema anataka kumtoa serikalini, Matiang'i na Gachagua.
Matiang'i huyu nani atambariki bwana? Nani atambariki? Wenye wako hao nimefanya kazi na hao. Yaani kidhamiri. Si ndio? Unajua miti ya watawalae wanaishi ndani. Miti yenye watawalae mataifa wanaishi, malaika wanama na wapongeza. Unajua? Ni Cyprus. Ni miti za kizungu ama ni za Kiafrika? Cyprus ni wa Kiafrika kienyeji ama ni wa kizungu? Kizungu. Basi utawala utoka kwa wazungu, walitoka kwa wazungu. Yesu aliyeniteua kama baba yake, si ndio? Kucha, si ndio? Huyu Yesu ndio alinionyeshanga wafundishe hii viumbe vyote. Mtu akitawala taifa anatawala tu kwa jumla na anatawala watu peke yake. Unaona? Na lakini viumbe vingine hapana. Unaona? Kwa hivyo kuna mengi ambayo nimeteuliwa kwa imani yangu, nivione vionekanavyo ninaviona kama nyinyi, na visivyoonekana mimi tu. Kama una simu yako iko na Biblia, ufinye tu, utakuja hata kusoma huko ama usome. Hebrews 11 verse 1 up to 3. Haiendi sana. Itakushauria jinsi ya mwenye imani yuko. Mtu asikutanganye, kila mtu ana imani yako. Uwe na imani yako, uende kwa manyumba, uende kwa mchawi atufanye huyu hivi. Imani. Imani ndio mwisho. Vyote viliwekwa mbele yako kwa mwenye imani. Kwa hivyo nyinyi wenye elimu mchue, mimi hata niko mbele yenu. Si uongo.